Siku moja kuna bwana mmoja alifungua hoteli. Sasa mwanzo wa kufungua hoteli, wajua kuna watu wakifungua kitu mwanzo hutoa ofa, si ndio? Akaweka supu, yani supu ni free. Wewe utanunua bofulo kwake, lakini supu asubuhi supu free. Sasa yeye bofulo watu uzanya shilingi 50, yeye pale hoteli uzanya 70, lakini supu free. Sasa kuna bwana hununua bofulo yake huko 50, akaya pale hoteli lete supu moja, akapewa supu, akapiga supu free. Ule mwenye hoteli ya muudhi lile jambo, lakini huyu shekhe na alikuwa shekhe, huyu shekhe huyu bwana humuheshimu, hataki kumwambia, lakini muogopa. Siku hiyo bwana zikampanda, akasema bwana huyu shekhe lazima mimi nimkomoe leo. Akaagizia habatul muluki mbili. Kuna tembe zaitwa habatul muluk, kama njugu, lakini we ogopa hizo, zaharisha kweli kweli. Zikatukuliwa mbili zikasagwa, ikatukuliwa supu saizi yake yeye, ikachemshiwa zile habatul muluki mpaka zikawa zimechemka kweli kweli. Kisha akamrisha vyovyote vitu ya kufuli. Ule bwana akiingia tu, Ustaz, Sheikh vipi? Alhamdulillah, kuletee. Jamaa akaetewa, akaipiga vizuri ile supu. Sasa alipomaliza, haya maliza, ulisikia lile tumbo. Grrr, grrr. He. Kaona ngojea mwanzo niende chooni kaangalia. Akaenda ona kufuli, amerudi mbio. Mzee, vipi? Amwambia vyoo vimefanywa renovation, havifanyi kazi. Toba ilahi. Leo mwambia Sheikh, maliza supu. Leo wajua sijui mmeinuka tumbo vibaya vibaya. Shekhe ataka kutoka hoteli, kichwa kimeachia. Hakikungojea. Sasa shekhe ukimbilia nyumbani huku vitu humiminika. Endao mbio. Kuna jamaa akamsimamisha njiani. Sheikh, salamu alaikum. Amemzuia. Sheikh, salamu alaikum. Sheikh, wa alaikum salam. Bwana niache kidogo. Amwambia, nitakuuliza ile hoteli yenye supu ya bure wapi? Akamwambia angalia kuna line hiyo, fuata mpaka hoteli itakupeleka. Kuna line hapo chini, ifuate wewe hapa mpaka hoteli. Mwisho amalizikia. Mwisho amalizikia hoteli mpaka mlangoni hoteli. Sasa umeona kutojua kitu hukufanya wewe uwe muoga muoga, lakini ukishakukijua khalas. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ametoka Maka kwenda Madina kwa kujificha. Kweli si kweli? Yeye ajua atafika Madina na hakuna chochote chaweza kufanya nini? Kumfikia. Lakini ataka kutufundisha sisi kwamba usijimakini wewe shekhe, wewe tumia shekhe, watu usiku hawatoki, wewe utoke utaona kupigwa mapanga kisha utaingia shaka wewe mwenyewe. Mimi mtumikia Mungu kisha kupigwa mapanga, ulitaka mwenyewe. Mtume swalla sallam ni mtume, lakini hakutoka mchana, alijificha, alitembea njia. Watu wakaenda Nairobi hupitia kwa hapa, yeye akapitia njia ya Mavueni kusudi kuwapoteza watu nini? Direction. Kisa cha Mtume kutoka Maka kwenda Madina kina masomo mengi sana. Wewe wajua kuna polisi huko mbele, gari yako haina insurance, kisha atushike, jamani tusomeni Yasini, utashikwa na Yasini zako baba. Utashikwa na Yasini zako kisha unene, Yasini haikufanya kazi. Ni wewe umeisoma makosa. Lazima utegemee zile ndia zilizowekwa, aqilha watawakkal. Funga gari kisha mwambie Mwenyezi Mungu fallahu khairun hafidhan wa huwa. Lakini hatuliateduka milango wazi, we majanki watateza ngoma. Mtasomea Albadiri itakurudia mwenyewe. Paki mahala patakiwapo, eka mlinzi, kisha mtegemee na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, sikiliza kwamba yakini bila taraddudi, mtu akiwa na yakini kisawasawa, natija yake huwa ni ipi? Ametoka kwenye pango yuenda zake huku Suraka. Suraka ni mtu alikuwa hodari kwa nini? Kwa vyembe, hodari sana. Amewaona Suraka akasema, hewa Muhammad na Abubakar, Muhammad ngamia 100 na Abubakar ngamia Ngamia wangapi hao? 200. Hapo mtu akikupa ngamia kama sasa kukupa V8 baba. Ngamia mmoja ni kama V8. Wenye nao Mungu atabarikia na sisi Mungu atatupa. Wale hawakupata kwamba wamekwenda wanatundwa wameizubua. Mungu amewapa. Na sisi Mungu akitaka akiona ni maslahi kwetu sisi, na sisi Mungu atatupa. Walo nao Mungu awabarikia, ajalie wayatumie kwa kheri, na sisi Mungu na sisi atatupa na tuyatumie kwa kheri. Suraka ile kuamua sasa ataka kwenda, farasi akazama mchanga, kwenye mchanga mezama mpaka magoti. Suraka akanena, mimi hupita siku zote barabarani siyawahi kuzama, leo nimezama. Haya si mambo ya kikawaida. Hapa kuna power si ya kawaida. Muhammad akamwita Mtume, akazunguka akamwambia, ukiomba Mungu farasi wangu atoke kwenye mchanga, basi mimi nitarudi zangu. Mtume akamwambia Sayyidina Abubakar, hata nikiomba binadamu ana tamaa atarudi tena, lakini haya. So, Mtume akamwombea dua, farasi akatoka. Suraka ana vidude, sisi huita mburuga. Kuna watu hawafanyi jambo, akitaka kuoa mwanzo atakwenda kwa mganga, nioe lini? Mganga atia mwangalilie, wewe siku yako ya kuoa atakaiwe Jumanne. Hakuna siku nzuri wala siku mbaya. Siku yoyote ukifanya ibada ni nzuri, na siku yoyote ukimkosea Mwenyezi Mungu siku mbaya. Sasa ngojea, Waarabu huteza disco Alhamisi usiku. Kwa hiyo Ijumaa mbaya, Ijumaa mbaya. Ala, ukifanya baya siku ni mbaya, ukifanya jema siku. Hakuna saa nzuri ya kuoa wala saa mbaya ya kuoa, hakuna itikadi hiyo, ni urongo. Dakuliwa senti tu, watu wengine nao wajinga mpaka wakaliwa senti. Niangalie mi nyota yake na yangu iendana. Wewe uliambiwa lini una nyota? Nyota za mbingu. Mwenyezi Mungu asemaje? Inna zayyana samaa bizinatil kawakib. Nyota tumeipa mbingu, tumezipamba kwa nyota. Nyota hata haisi kama kuna Izzuddin ulimwenguni, hayui kamwe kuna wewe. Warongo tu, watie nyota yako. Ati utakwenda kwa Isaki na kwambia we, hey, nyota ya nani akhi? Hakuna mwenye nyota, hakuna mwenye yua, zote ni za Mungu. Wala hazina habari zile nyota na mimi na wewe. Zile kazi yake nyingine kukuonesha huku ni east, kukuonesha huku ni south, kukuonesha hapa ndipo litazama jua, hapa ndio litazama mwezi, hapa ndio litatoka jua, hapa ukiona namna hii jua upepo wavumia upande fulani, bas wa alamatin wa binajmi hum yahtadun. Bas, lakini nyota hazijawekewa kazi ya mwenye kuoa, hebu niangalie mimi nyota yangu biashara yake. Wallahi, mimi siku moja kuna mtu amenifuata. Wajua hii saa nyingine mimi kutoa dua kwenye madarasa haya, ufanya dua hili watu waona, basi mimi labda huangalilia watu, naambia mimi ustadh, hebu niangalia na mimi nyota yangu. Kaambia mmeangalia, mmeona wewe huna nyota kabisa. Kweli? Kamwambia huna nyota kabisa. Ustadh, niambia kweli. Wallahi huna nyota. Akanambia ustadh, kwa vipi? Kamwambia wewe huna nyota wala mimi sina nyota wala hakuna mwanadamu. Oh, si haba ustadh, umeona mimi tu sina nyota. Umeona? Sasa yeye amejengwa itikadi kwamba yeye ana nyota. Sasa lakini ataka kuangalia ile nyota yake iko sawa. Mwingine pia namna hiyo akanambia ustadh, hebu angalia na mimi nyota yangu ya ng'ara. Akamwambia ni mtana, kuonekana nyota, onekana jua tu. Hebu mtana utaiona nyota eh? Lakini angalia walivyokuwa warongo, mganga utamwendea mtana au kumwambia niangalie nyota yangu na ataiona. He! Hutumia darubini aina gani we? Jua lote lile huona na nyota? Hamuoni tu ni urongo. Sasa Suraka akapiga mburuga zile yes au no, ikatoka no. Sema hizi mbaya hizi. Wewe mwanadamu wakati akitaka jambo hata zile ya kwambia nende au usende, ya kwambia usende, ye bado imepiga makosa, ngojea tena, usende, ngojea tena, ikatoka. Suraka akajaribu akanena, hizi zigongo zangu hizi zina walakin vundilia mbali. Akaamua namna hiyo hiyo ende kwenda, akazama. Aya Muhammad nisaidie. Mtume akamwombea dua, akamwambia Sayyidina Bakar atarudi tena, akarudi mara tatu. Suraka akamwambia ya Muhammad, nimekula toba, nimeapa kwa Lata na Uzza, yani maungu wao hao. Mtume akamwambia usiape kwa Lata na Uzza. Lakini sasa yeye si Muislamu.
Mtume akamuuliza jambo moja sallallahu alaihi wasallam, ya Suraka. Sasa hapa sikiliza, Mtume yuko njiani yuenda sasa Madina, ametoka Maka kwa siri, lakini angalia ile confidence, angalia ile yakini. Amwambia Suraka, utakuwa vipi wewe siku wakati Uislamu imeishika Rome na Furs imeingia chini ya Uislamu na wewe uvalishwe vikuku ha? Yaani ni kama mtu akwambie hebu nipe habari siku ya Amerika itakayokuwa iko chini ya Somalia, wewe utaona hii? Una wazimu huyo, nchi yenyewe mpaka sasa haina rais, au iko chini ya Afghanistan, au iko chini ya Baika. Hatari. Kwa hiyo tatizo tulonalo sisi Waislamu ni ujinga juu ya dini yetu, basi ndo tukababaika. Lakini tukijua kwamba na tukawa na yakini kila tulioelezwa na Mtume kwamba ni kweli, innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu. Tukiwa na istiqama, malaika watakuwa wakitupa bishara, sisi hatuogopi na jambo lolote. Alla takhafu wala tahzanu, hatuogopi tunachokikosa, hatuogopi kwa kitakachokuja, wala hatuhuzuniki kwa tutakachokikosa. Alla takhafu, musiogope kitakachokuja, wala tahzanu, wala musihuzunike mumekosa nini. Leo Waislamu tuko nyuma leo. Tuna Uislamu kule kuwa tuna Uislamu, wallahi sisi tuko mbele.